Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Ninawaomba tuweze kusahihisha register. Register ambayo tunasahihisha. Ninakuomba tu uweze kunifahamisha sehemu ambazo ulipo. Kama uko nchini Kenya nifahamishe tu county, na kama upo nje ya taifa la Kenya wewe tu niambie taifa ambalo uliko, unazidi kutafutia familia yako unga. Karibu tusonge mbele. Kuna mambo ambayo Rais Ruto anayafanya yatakuja kusababisha taifa la Kenya namba 1 kuchukiwa, namba 2 kushambuliwa. Inamaanisha nini wapenzi watazamaji? Taifa la Sudan, nchi jirani yetu, limeweza kutuma barua kuja kwa taifa letu la Kenya siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025 kuonya taifa la Kenya baada ya taifa la Kenya chini ya utawala wa Rais William Ruto kupea nafasi wale majangili ambao wanapigana na taifa la Sudani nafasi ya kutangaza serikali ambayo itakuwa inapingana na taifa la Sudani. Yaani ni general, wanasema kwamba Ruto has given a space, a breathing space for those rebels from Sudan to announce a parallel government that will be fighting the Sudan government. Yaani ni short, William Ruto ana support Sudan iweze kukua na nini? Iweze kukua na serikali mbili. Barua ndiyo hiyo ambayo imeweza kutumwa kuja kwa taifa la Kenya, imeweza kufanyiwa summary. Sudan government criticizes Kenya for hosting Rapid Support Forces in Nairobi, terms it as a violation of their sovereignty and act of hostility against the entire Sudanese people. Unajua wapenzi watazamaji, kwa muda sasa pamekuwepo na mapigano upande wa Sudan. Vita vimekuwa vikizuka upande wa Sudan, mahala ambapo majenerali wawili wanapigana. Niliamua kuandika chini nisije nikazungumza majina mabaya ama majina ambayo hayapaswi. Upande wa Sudan tuko na majenerali wawili ambao wanapigana. Jenerali ambaye anaongoza sasa serikali ambayo inaongoza Sudan anaitwa Hamdan, anaitwa Abdel Fattah al-Burhan. Huyo ndio jenerali ambaye anaongoza taifa la Sudan. Mfano tuseme kama vile Captain Traore wa Burkina Faso. Na nielewe wapenzi watazamaji. Sasa kuna jenerali mwingine mwenye anataka kutoa huyu mwenye anaitwa Hamdan, mwenye anaitwa Abdel Fattah Abdel Fattah al-Burhan mamlakani. Kuna jenerali mwingine mwenye anataka kutangaza serikali nyingine yenye inataka kutoa serikali ambayo iko mamlakani ya jenerali mwenye anaitwa Abdel Fattah. Huyu jenerali wa kikundi ambacho kinaitwa Rapid Support Forces, Hamdan Dagalo Mohamed, ndiye Rais Ruto ameweza kuhost jijini Nairobi. Ameweza kumpea nafasi aweze kutangaza serikali kutoka nchini Kenya yenye itakuwa inapigana na serikali ya jenerali wa Sudan mwenye anaitwa Abdel Fattah. We are dealing with military, just imagine. Na ndio maana nimekuambia kwamba siku moja Kenya inaweza ikashambuliwa. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Tunachokoza nyuki mahala ambapo ametulia. Just imagine Kenya inachokoza military wa Sudani, na vile military wa Sudani hawapembelezi. Siku moja tutashambuliwa, na ni sababu ya Rais Ruto. Barua hii inasema kwamba Sudanese Ministry of Foreign Affairs has criticized President William Ruto's administration for allegedly hosting the Rapid Support Forces, a rebel group currently battling the Sudan army for control of the country. The Rapid Support Forces on Tuesday, February 18th, held an event in Nairobi as a head start towards the formation of an alliance consisting of political players and armed groups to strengthen Rapid Support Forces dominance in Sudan. Reports indicated that the treaty is expected to be signed in the next 3 days, which is on Friday this week. However, tunaambiwa kwamba the ministry further accused Kenya of orchestrating division among the countries within the continent by blatantly interfering with the internal affairs of some African countries. According to the foreign minister, the main aim of yesterday's meeting on Nairobi was to establish a parallel government in some parts of the Sudan territory to overturn the current regime. So unasikia Sudan imeweza kulaumu Kenya kwa kuweza kupea majeshi ambayo yanataka kutoa majeshi mengine mamlakani upande wa Sudani nafasi kutangaza serikali ambayo itaenda kupingana na serikali ambayo iko mamlakani kutoka upande wa Sudan. Where are we heading as a country? Badala ya Kenya kuweza kuleta amani katika nchi za mataifa ambayo ama katika mataifa ambayo ni nchi jirani zetu, sisi Kenya kupitia kwa utawala wa Rais Ruto tunaenda kuleta kitu ambacho kinaitwa division, yani mgawanyiko. Wacha niweza kuwapea historia kidogo, mbona hawa viongozi wawili wa Sudani wanapigana, wapenzi watazamaji. Kumbuka kwamba hawa watu ambao wanapigana upande wa Sudani si watoto. Hawa watu ambao wanapigana upande wa Sudani si wanasiasa, ni majeshi. Wote wawili ni wanajeshi. Kipindi kimoja hawa watu wawili, mwenye ambaye sasa hivi yuko mamlakani, mwenye anaitwa Abdel Fattah al-Burhan, kama vile yule ambaye yuko mamlakani katika taifa la Burkina Faso, Bwana Traore. Abdel Fattah al-Burhan mwenye sasa anaweza akaitwa ni president wa Sudan, waliweza kushirikiana na huyu mwenye wanapigana na yeye upande wa Sudan mwenye anaitwa Hamdan Dagalo Mohamed mwenye anaongoza kikosi cha Rapid Support Forces. Waliweza kushirikiana kwa udi na uvumba miaka ya hapo nyuma kuweza kupindua serikali ambayo ilikuwa mamlakani. They worked hand in hand to overthrow the then government. Waliweza kushirikiana wakapindua serikali ambayo ilikuwa mamlakani kipindi kile. Sasa kitu ambacho wanapigania ni nani ambaye ni mkubwa, ni nani ambaye yuko na nguvu. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuleta utofauti. Abdel Fattah anasema kwamba yeye ndio mkubwa. Huyu mwenye anaitwa Hamdan Dagalo mwenye yuko Nairobi, mwenye anataka kutangaza serikali ya pili, na yeye anasema kwamba yeye ndio mkubwa. So hakuna mtu ambaye anasema kwamba yuko chini. Lakini sasa Abdel Fattah yeye ndiye ana act kama president wa Sudan. Lakini sasa tena Hamdan Dagalo anataka kutoa yule ambaye anajiita ni president wa Sudan. Mambo yamechemka. Mambo yamechemka. Lakini sasa Abdel Fattah al-Burhan anamlaumu Rais Ruto kwa kuweza kuleta mgawanyiko katika taifa la Sudani. Unajua mambo kama haya ndiyo yaliweza kusababisha mpaka Raila Odinga akapoteza uchaguzi wa African Union. Because jinsi ambavyo Sudani imeweza kumlaumu Rais Ruto kwa kuleta mgawanyiko ndani ya Sudani, ndiyo jinsi ambayo Mataifa mengine yaliweza kumlaumu Rais Ruto kwa kuweza kuleta mgawanyiko ndani ya mataifa mengine, because uliweza kusikia statement nyingine kutoka Sudan ikisema kwamba the minister further accused Kenya of orchestrating division among countries within the continent by blatantly interfering with the internal affairs of some African states. Mnakumbuka juzi Kenya iliweza kulaumiwa kwa kuweza kuingililia maswala ya Kongo. Kwa sababu gani? Rais Ruto the same way ameweza kupea nafasi kikosi ambacho kinataka kupindua serikali ya Sudani hapa nchini Kenya kutangaza serikali ya pili upande wa Sudani, ndiyo the same way Rais Ruto aliweza kupea nafasi kiongozi wa M23 mwenye anapigana na serikali ya Kongo, mwenye anataka kupindua serikali ya Kongo, nafasi nchini Kenya, anaorganize mambo yake kutoka nchini Kenya, na M23 wakaweza kutangaza nia yao ni kupindua serikali ya Felix Tshisekedi. Mambo kama hayo ndiyo yaliweza kusababisha Raila Odinga hakushinda. Alafu mnakuja kutuambia eti kwamba Wakikuyu walicelebrate hapo eti kwamba Raila Odinga aliweza kuanguka. William Ruto ndiye alisababisha Raila Odinga hakushinda kwa sababu ya kuingililia mambo ya mataifa mengine kama haya ya Sudan. Kama haya ya Sudan. Mataifa ya Afrika yaliweza kulalamika ile simu ambayo Rais Ruto aliweza kupiga kuelekea Fransi kuhusiana na vita vya Kongo. Mataifa ya Afrika wakasema kwamba wao wamekataa uhusiano wa France Africa. Why is William Ruto calling the France president Emmanuel Macron? Those are the issues that made Raila Odinga to lose. Sasa mambo ya kwetu sisi yametushinda. Tunakimbilia, tunaendelea kuwekaeka mapua kwa mataifa ya wengine. Rais Ruto akaweka mapua katika taifa la Kongo. Rais Ruto akapiga simu kuelekea upande wa France. Rais Ruto ndio huyu anataka kuweza kusaidia Rapid Support Forces, kikosi ambacho kinataka kuweza kupindua serikali ya Sudan, ameweza kuwasaidia kutangaza serikali ya pili. Let me ask you, Rais Ruto yeye mwenye yuko mamlakani atahisi kivipi kipindi ambapo maybe Tanzania itaweza kupea maybe Morara Kebaso nafasi kutoka Tanzania aweza kutangaza kwamba now I'm the president of Kenya? Atasikiaje? Si ataanza kulaumu Tanzania eti kwamba inaleta mgawanyiko nchini Kenya? Mfano, William Ruto atasikiaje kipindi ambapo maybe Uganda itapea Rigathi Gachagua ama Kalonzo na Musyoka nafasi aweze kujitangaza yeye ndio president? So wataanza kusema kwamba that is treason. Wataanza kusema kwamba Uganda inaingilia masuala ya Kenya. Uganda inataka kuleta mgawanyiko nchini Kenya. That is the same case William Ruto is doing to Congo. That is the same case William Ruto is doing to Sudan. Jamani, jamani, ladies and gentlemen, sometimes I do ask myself, mbona William Ruto anataka kuingilia Sudan? Ama anataka kuweza kupata mafuta kutoka Sudan? Kwa sababu taifa la Sudan liko na mafuta sana. Ama anataka kusaidia huyu mtu mwenye anaitwa Hamdan Dagalo Mohamed aingie mamlakani, ndiposa hao akimpea mifereji ya mafuta. Mbona anaingilia Kongo? Kongo nayo iko na minerals ambayo ina mine. Hebu jiulize swali. Kipindi ambapo opposition leader wa Uganda aliweza kuingia nchini Kenya mwenye anaitwa Besigye, Ruto alisaidia Museveni akamkamata Besigye kutoka nchini Kenya. Kipindi ambapo Sarungi Blogger kutoka Tanzania alipoweza kuingia nchini Kenya, Ruto alisaidia Mama Samia Suluhu wakakamata Sarungi blogger. Lakini ikifika Kongo, mahala ambapo wako na minerals, William Ruto anapeana nafasi, kikosi cha M23 kinaishi nchini Kenya, kiongozi wao anaishi nchini Kenya, mwenye anataka kupindua serikali ya Kongo. Ikifika upande wa Sudan, Ruto anapeana nafasi kwa kiongozi wa Rapid Support Forces, mtu mwenye anataka kupindua serikali ya Sudan. Na serikali ya Sudan ni ya wanajeshi, kwa sababu waliweza kupindua serikali ambayo ilikuwa mamlakani, they are back. What about hao wanajeshi wakasirika washambulie Kenya? Does William Ruto care for Kenyans? Hilo ni swali kwako. See you in the next video. Asanteni sana.